Mimi niwaombeni sana kama wataalamu, lazima tujue maana ya dharura. Lazima tujue maana ya dharura. Ugonjwa wowote wa mlipuko wowote si jukumu la madaktari peke yake, si jukumu la madaktari peke yake, ni jukumu letu sote. Manunuzi, usafiri. Mwingine anaweza akasema kwanza mimi ni mtu wa tehama, sasa kompyuta na kipindupindu wapi na wapi? Sasa unaweza ukaona wewe ukishajikata pale, maana yake hata watu wa habari umewaondoa. Sasa watu wa habari wakishanyofoka mle, maana yake kipindupindu au Ebola inaweza ikawa mtaa huu hapa, mtaa wa pili hawana habari. Sasa hao umeweka kwenye hatari kubwa kabisa ya kumaliza hata Mbeya yetu na kadhalika. Kwa hiyo teamwork ndiyo suluhu pekee katika mambo haya. Kwa hiyo jamani, mimi pamoja na yote lakini nawaombeni sana sana tufanye kazi kwa pamoja, tuwe wamoja, ili majanga na magonjwa yote ya milipuko katika Mbeya yetu basi yawe historia, na kama yakiingia kwenye eneo letu basi yashambuliwe kama simba wanavyomshambulia swala.
Naitwa Dr. Jonas Lulandala, ni mganga mkuu wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Leo sisi halmashauri ya jiji la Mbeya tumeamua kufanya mafunzo ambayo yanahusiana na magonjwa ya mlipuko, na mafunzo haya tumeyatoa kwa watu wa fani mbalimbali tuliopo ndani ya halmashauri ya jiji la Mbeya, tukihusisha watu wa elimu, tukihusisha watu wa afya ambao ni wadau wakubwa, lakini pia tukihusisha watu wa idara ya fedha, idara ya usafirishaji, idara ya habari, lakini pia idara ya manunuzi, watu wanaohusika na swala zima la idara ya maji, lakini maendeleo ya jamii pia na mchumi wa jiji. Watu hawa ni wa fani mbalimbali, na ukiwatizama sio kwamba wote wanahusika na afya, ni wachache wanaweza kawa wanahusika na afya, na hasa hasa watu wa idara ya afya wenyewe ndio wadau wakubwa. Lakini tumeweka watu wa fani mbalimbali, lengo ni kwamba tunataka kwa pamoja yanapotokea magonjwa ya mlipuko tuweze kuchangiana nguvu, tuweze kuchangiana uelewa. Kwa maana kama ni mtu wa manunuzi basi anaweza akatusaidia kwa uharaka tutapata wapi dawa. Lakini kama ni mtu wa maji atatushauri kwamba hapa tunapoweka kambi maji yake si salama, au katika kambi yetu maji yetu salama yatafikaje? Maana mtu wa maji atatusaidia. Lakini tunapozungumzia pengine ni mtu wa fedha, yeye atatusaidia kwa sababu sehemu kubwa ya vitu tunavyovihitaji vinahitaji fedha. Kwa maana yake yeye atarahisisha zaidi kwenye upatikanaji wa fedha ili tuweze kununua hivyo vitu. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ya kuweka watu wa fani tofauti tofauti. Lakini pia kama nanyi pia mnavyoona watu wa habari wamehusika, hawa ndio watakaosaidia kuijulisha jamii kuna nini na nini kinaendelea, nini kinafanyika na nini labda tufanye ili uweze kupambana na haya magonjwa ya mlipuko.
Kwa jina naitwa Bosco Komba, ni mkuu wa kitengo cha manunuzi halmashauri ya jiji la Mbeya. Kwa kweli kwa kupata fursa hii ya kushiriki katika mafunzo haya ya ufahamu wa magonjwa ya mlipuko kama Ebola, kipindupindu na mengine ni fursa pekee. Na kimsingi sekta ya manunuzi ni sekta ya muhimu sana kwa sababu katika magonjwa haya mara nyingi kumekuwa na uhitaji wa vifaa, ununuzi wa vifaa na pengine huduma nyingine zinazohitajika kusaidia katika kupambana na magonjwa hayo. Kwa hiyo kwa kuingia katika mafunzo haya tutapata fursa ya kuchangia na kimsingi ili kuweza kueleza yale ambayo yanahusiana na manunuzi na taratibu zinazotakiwa kufuatwa, kwa kuwa sheria ya manunuzi ya umma imeelekeza pia masuala ya ununuzi wa dharura. Na kimsingi magonjwa ya mlipuko yanapotokea manunuzi yake yanakuwa ni ya dharura.
Naitwa Johnson Ndaro, ni afisa afya mkuu wa jiji la Mbeya. Kwanza nawashukuru kwa kuitikia wito wetu wa kuja kushiriki pamoja na sisi katika jambo hili ambalo ni la muhimu sana, kwa sababu tunaposema maandalizi kwa ajili ya dharura inayotokana na magonjwa ya mlipuko ni jambo ambalo linatakiwa kila mmoja apate kulielewa, kwa sababu dharura Haina muda wa kuweza kujiandaa. Kwa hiyo tumepata nafasi ya kupata wataalamu kutoka katika hospitali yetu ya rufaa ili kuja kutupa kwa ufupi namna gani ambayo tunaweza tukajiandaa pale ambapo yanaweza yakatokea magonjwa ya dharura kama vile Ebola. Kama tunavyojua sasa hivi nchi zetu za jirani hapo wanakabiliana na ugonjwa huu kwa muda mrefu, na sasa hivi dunia imeshakuwa kijiji, watu wanaingiliana, wanafanya biashara huku na huku. Kwa hiyo inaweza ikatokea jambo ambalo linaweza likawa la dharura kwa mtu ambaye alikuja kufanya biashara huku akaingia huko na baadaye akapata huo ugonjwa. Kwa hiyo tumeona ni vyema, kwa sababu swala hili linamtambuka, pale linapotokea dharura ni taasisi mbalimbali ambazo zinatakiwa tujiunge pamoja ili kuweza kujipanga na kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukaweka mambo yetu sawa sawa kwa lengo la kuweza kuwaokoa wananchi, kwa sababu wananchi wanatutegemea sana sisi pale linapotokea jambo ambalo ni la dharura kama la magonjwa haya.
Jina naitwa Ida Ephraim Sewangi, nafanya kazi katika hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya, ni muuguzi. Nimepata mwaliko wa kuja kubadilishana uzoefu na mawazo kuhusiana na ugonjwa wa Ebola. Tunamshukuru Mungu, ugonjwa wa Ebola kwetu sisi bado haujafika, lakini ni vyema kuchukua tahadhari, hasa kwa wafanyakazi wa afya ambao wanatoa huduma kwa wagonjwa, lakini pia kwa wataalamu wengine ambao kwa namna moja au nyingine wanahusika katika kutoa huduma kwa wanajamii. Kwa hiyo ugonjwa wa Ebola ni ugonjwa ambao unaenea kwa kasi sana, hasa kutokana na jinsi ambavyo wanagusana katika kutoa huduma, katika kushirikiana, katika vifo, kuhudumia maiti na kadhalika. Kwa ugonjwa wa Ebola hauanzii hospitali, unaanzia pia kwenye jamii. Kwa hiyo wanajamii na wataalamu wa afya wana haja ya kufahamu kwa kina kuhusiana na ugonjwa wa Ebola ili basi kuweza kuchukua tahadhari na ni namna gani waweze kukinga ili watu wengi zaidi wasiweze kupata ugonjwa wa Ebola. Kwa mimi nimekuja hapa ili kushirikiana na wafanyakazi wengine wa idara tofauti tofauti za jiji ili basi tuweze kubadilishana mawazo kuhusiana na ugonjwa huu wa Ebola na mwisho kabisa tuweze kuzuia endapo utatokea katika wilaya yetu au mkoa wetu.